Kawaida kwa Wakenya katika pilkapilka zao za kila siku, aidha hawana muda wa kutafuta lishe bora au chakula cha kufana kina gharama ya juu na hawawezi kukimudu, hasa nyakati hizi za mfumuko wa bei kwa kila bidhaa. Na basi wengi walieleza KTN kuwa hawana budi ila kutafuta chakula cha haraka haraka ambacho hakichukui muda kutayarishwa, pamoja na pia cha bei nafuu na hakitaumiza mifuko yao. Na viazi vya kukaanga vinavyofahamika zaidi kama chips ni chaguo nambari moja kwao, pamoja na mapochopocho kama kebabu, soseji, kuku ya kukaangwa na kadhalika. Vyakula vyenyewe vinavutia na niliokutana nao wakanieleza sababu zao za kuvila.
Nakula chips kwa sababu ndio naweza afford. Hakuna chakula nyingine naweza afford hapa town. Kama ningekula mchele ama chapati na nyama, ningetumia 200 ama zaidi.
Chips ni bei rahisi, ukiangalia ni shilingi 80, na vyakula vingine ni vikali sana. Uona ukikula nyama ni 250 na hiyo ni bei ya chini, na ukienda pahali pazuri utapata hata kwa 400, na hiyo ni chakula, pesa ambazo zingeweza kukuchukua kwa muda wa wiki moja, wiki mbili.
I like me, I don't like fries. You just take simply because it's cheap. Secondly, you find that everything is going up. Like now, if you don't have something to carry with you from home, the only cheap food in town now is rice, which is 60 bob.
Sawa, wanasema ni vya gharama ya chini hasa iwapo unafanya kazi katikati mwa jiji. Lakini je, ukiona vimejaa mafuta namna hii, lazima kuwe na athari zake, na japo wanazifahamu, wanasema hawana budi.
Watu husema ati ukikula hizi mavitu za mafuta nini utakuwa obese, sijui unanona hadi unakaa sijui aje. Hapa story ni ndio unakula but una work mwili wako, alafu una make sure tu uko fit, then you can eat vile unajisikia, lakini you watch what you eat.
But the chipo is oily na iko na unaweza pata diabetes eating it. But so unajua sometimes you just go with the affordability. If you don't have any other choice and you don't have money, sina baki tunatumia hiyo.
Naam, Wakenya ambao nimezungumza nao wamenieleza kuwa wanapenda vyakula hivi vyepesi vyepesi kama viazi vya kukaangwa, sausage, kebab na kadhalika. Na ndio wanafahamu athari zake, lakini wengine wanasema wanavikula kwa sababu ya kupenda, na wengine kusema gharama ya maisha imepanda juu sana na hivi hawawezi kumudu gharama ya vyakula vingine, na kusema kuwa hawana hiari basi ila kuvikula vyakula hivi. Mtaalamu wa vyakula Alexander Mule, ambaye ni mkurugenzi mkuu wa jarida la upishi la Tupike, anaeleza maisha ya siku hizi yanalazimu watu kufanya mambo kwa kasi,
Sasa katika ile hali ya kuwa na haraka, unaona ya kwamba mtu hana wakati wa kutengeneza chakula bora, na pia tumesema ya kwamba watu wa siku hizi ndio tunaitwa the now generation, na tunataka vitu ambazo ziko hapo hapo mara hiyo hiyo. Utaona mtu atataka kwenda labda kwenye fish and chips, apate viazi haraka haraka, apate bajia, apate hamburger, ambavyo ndio inasaidia wale watu ambao wanakimbia ofisini, wanaenda college, mambo kama haya.
lakini athari ni nyingi.
Magonjwa ambayo watu huwa wanapata kwa sababu ya hizi fast foods ni yale magonjwa ambayo yanaitwa lifestyle diseases. Kama kuna high blood pressure, kuna magonjwa kama diabetes, kuna magonjwa kama ya saratani tofauti tofauti kama colon cancer ambaye yanahusika sana na hizi highly processed foods.
Na ushauri wake kwa wale wanaosisitiza hawana hiari,
Chips ama kweli ni tamu sana. Hata watoto wangu Jumapili ikifika lazima wale chips. Na mimi huwaambia ndio mtakula chips, lakini mkifika nyumbani lazima mtakula bakuli ya salad. Uchanganye vegetables tofauti kwa sababu lazima usaidie mwili. Hautaambia mtoto si huli chips. Hautaambia mama ambaye amepewa dakika 30 na mkubwa wake nenda ule lunch na urudi niko na kazi na kupea. Lakini wewe jipatie jukumu la kujenga mwili wako ili uhakikisha kwamba kila siku at least unapata bakuli ya fresh vegetables na at least unakula tunda limoja kwa ajili ya ujenzi wa mwili wako.
ikiwa ni pamoja na kutafuta vyakula mbadala visivyogharimu pesa nyingi.
Kama una haraka sana na ungependa kutengeneza chakula ambacho utabeba uende kazini nacho na kikusaidie, unaweza tengeneza sandwich rahisi sana ambayo unaweza nunua tu kawaida kila nyumba huwa inanunua mkate. Na ukinunua mkate utakata tu slice kadhaa za nyanya Na uchukue grater ugrate ile karoti, na kisha unaweza weka aidha uchemshe yai ukate slice ama ukarange lile yai, na utaona ya kwamba mradi kile chakula unachokula kiko na 30 to 40% ambayo ni raw. Hapo utaweza kupata madini ambayo unahitaji katika mwili wako.
Na ushauri kwa wazazi ndio huu.
Ningesihi wazazi ya kwamba ingewezekana wakati watoto wanaenda shule wape maziwa. Kama mtoto wako anapenda juice sana, kamua chungwa, kamua ndimu, kamua embe, kamua pineapple, ili at least una uhakika ya kwamba ile juice mtoto wako anakunywa itamsaidia katika maisha yake.
Na kumbuka, usipuuze umuhimu wa kula vyema. Usiwe na visingizio vya kutokula vyema, japo vyakula hivi vyepesi vyepesi vinapatikana kwa haraka na kwa bei nafuu. Lakini pia kumbuka madini mengine yanayopatikana kwa mboga, matunda na kadhalika. Carol Nderi, KTN leo Jumamosi.